Heri ndugu msikilizaji, ndugu mpendwa, kuchukua hatua uipokee damu ya Yesu Kristo iweze kukusafisha, iweze kukutakasa. Inatakasa mawazo yako mabaya, inatakasa nia yako mbaya. Damu ya Yesu inakwenda kutakasa matendo yako mabaya. Damu ya Yesu inatakasa maneno yale mabaya, inatakasa kazi zako, inakwenda inaleta baraka pale ambapo kulikuwa kuna laana, inaleta uzima penye mauti. Damu ya Yesu. Ndiyo maana Yesu akawaambia wale wanafunzi wake, kunyweni damu yangu hii ambayo ni uzima ule wa milele. Maana waliposhiriki tayari wakawa wamepata ule uzima wa milele. Na ile damu na mwili wa Yesu vinapokuwa viko ndani yako, ni kwamba yeye yuko ndani yako na wewe uko ndani.